Sana katika viwanja vya ndege vya Sheikh Abeid Aman Karume ambapo wachezaji wa timu ya taifa ya Zanzibar, Zanzibar Heroes wamekwisha wasili katika viwanja hivi na kupokelewa na wananchi pamoja na viongozi mbalimbali ambao wamejitokeza katika viwanja hivi. Kumbuka msafara huu utaondoka katika viwanja hivi na kuelekea maeneo ya Kisonge na badala yake utakwenda kuhitimika pale Ikulu ambako wachezaji wa Zanzibar Heroes watakwenda kula na Mheshimiwa Rais mnamo saa 6 kamili za mchana. Tupo ASAM Online TV, tutakuhabarisha kitakachoendelea.
Mapokezi tumepokea vizuri kabisa ya Zanzibar Heroes kutoka airport mpaka hapa, na tunakwenda vizuri, tuna furaha ya kutosha. Zanzibar hamjatuangusha hata kidogo. Kwa bahati nzuri mie ndo nilikuwa Pemba taifa, nimeona mechi ya kwanza mpaka ya mwisho, mchezo ulikuwa fair kabisa, na leo nimeingia nao asubuhi. Kwa mpira ulikuwa uko fair, mechi imekwenda vizuri na hakuna ubabaifu katika mechi.
Kiukweli hawa watu tulikuwa tunao tangu mapinduzi yanaanza, za miaka 61 ya mapinduzi tulikuwepo tuko nao mpaka sherehe jana imemaliza, tulikuwepo tunao Pemba. Kiukweli mimi mwenyewe binafsi nina furaha kubwa sana, yani ilikombe kuja kurudi tena Zanzibar. Na furaha yangu zaidi, yani Mungu atujalie tuzidi kuwa na furaha hivi hivi. Kiukweli furaha ni kweli ni kubwa sana kwa Wazanzibari. Pia furaha pia kubwa sana kwa rais wetu. Tunazidi kumpa moyo, tunazidi kumpa hamasa. Furaha kweli ni kubwa, hatuna hata la kuongea kiukweli. Tupongeze tu Wazanzibari kwa hichi ambacho kimetokea, basi ni kumshukuru tu Mwenyezi Mungu na tuzidi kumpa moyo rais wetu. Inshallah mitano tena kwa Dr. Mwinyi.
Kusema kweli mapokezi ya Zanzibar Heroes ni mazuri sana sana sana. Yaani mpaka sasa hivi yani tumeenjoy sana kwa timu yetu Zanzibar Heroes. Kwanza hatuna budi kumshukuru Mungu kwa timu yetu ya Zanzibar Heroes kuchukua ubingwa, kwa sababu ukiangalia katika timu zilizoshiriki hakuna timu ambayo ulikuwa unasema labda hii timu hii kwangu nikifika pale naifunga tu. Timu zote zilikuwa zimejipanga kusema kweli. Lakini vijana wetu wa Zanzibar Heroes kusema kweli mwaka huu wamepambana sana. Kwa hiyo hatuna budi kuwashukuru sana kwa kutuletea kombe, na tunamshukuru pia rais wetu Hussein Mwinyi kwa motisha mkubwa anaotupa katika mambo ya michezo, pamoja na waziri wetu Tabia. Kwa sababu sisi wenyewe mimi mwenyewe binafsi nilikuwa napenda sana kuangalia TV, ni mpenzi sana wa mpira, na tulikuwa tunaona kwamba hamasa zilikuwepo, japo tulikuwa tunaona kwamba saa nyingine pengine labda kiwanja vile kuna pande nyingine zinakuwa hazijai, lakini hamasa zilikuwa ni kubwa sana. Wamejitahidi sana watu wa Pemba kadri ya uwezo wao kusema kweli. Kwa hilo tunawapa pongezi kubwa sana sana tena sana.
Ziada nashukuru Mungu kwa Mapokezi mazuri, tena wamepokewa vizuri sana na watu wengi. Si haba, nashukuru kwa hilo. Na pia tunawashukuru wachezaji, uongozi pamoja na rais wetu kwa hamasa kubwa iliyofanyika mpaka kuja kombe kwetu kisiwani. Kusema ukweli hasa, yani nimefurahi kwanza katika hii kombe la Mapinduzi kuingizwa timu kama hivyo, timu za taifa kuingizwa Zanzibar Heroes. Yani nafsi yangu kwanza nimefurahi na sijawahi kukosa mechi hata moja. Juzi ulizima umeme mpaka imefika mida saa 2 haujawashwa. Kwa kweli nilikuwa nasikitika sana. Najiuliza leo timu nitaiona, lakini Mungu akajalia ukawashwa, tukaiona mpaka tukafanikiwa tukachukua kombe. Wito wangu kwa serikali, na kwanza naomba sana wawekeze vijana, wafungue academy za vijana. Zanzibar pana vipaji bwana. Pana vipaji, pana watoto wako mtaani wanacheza mpira wa magomba tu, wana vipaji vya hali ya juu. Wanatakiwa serikali wafungue academy, wawachukue watoto, wawekeze kwa taifa la kesho wakusaidia. Na pia serikali pia naiomba itufanyie mpango hii Zanzibar nayo itambulikane kimataifa, itambulikane katika FIFA, tuwe na nini yetu na sisi angalau tuwe kama taifa letu la kushiriki angalau kama kombe la Afrika au kombe la dunia.
Sherehe, nderemo na vigelegele ndani ya visiwa vya Unguja, Zanzibar, kuweza kuwasili kwa timu ya taifa ya Zanzibar, naizungumzia Zanzibar Heroes. Mwali yupo juu kwa juu kuweza kusherehekewa na Wazanzibari walio wengi. Faisal Salum akiwa anaongoza msafara wa wachezaji wa Wazanzibari kuweza kuonekana na Wazanzibari husika. Ni siku ya leo ambayo imekuwa ni siku ya kihistoria sana kwa wakazi wa Zanzibar, lakini pia wananchi kwa ujumla kuweza kuwaona wachezaji wao wanavyorudi wakitokea katika mawindo magumu sana ya kulitafuta taji, lakini wameweza kufanikiwa na kuweza kufika visiwani hapa wakiwa na afya mujarab kabisa. Tulikuwa pamoja kuanzia mwanzo walipofika airport mpaka sasa hivi tumehitimisha sherehe hizi au nderemo hizi tukiwa maeneo ya Mnazi Mmoja. Langu jina naitwa Abdurrahmani mwana wa Sheha, lakini pia nyuma ya kamera yupo Jabir Rizwan. Tukwambie tu hatuna la ziada. Hongera Zanzibar Heroes kwa mlichotufanyia, asante sana.